Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Awalu ma nastaftihu maqal bidhikri lhamdi rabbina taala thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Ama baad, mustamiuna alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, ama leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaendelea na kipindi chetu tulichokianza tokea siku ya Jumapili. Tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo bado tunaendelea kutabahar na kuangalia nini ile ilaji nabawi lilaini, tiba namna gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyoelekeza katika kutibia kijicho, namna gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyoelekeza katika kuombea au kumwombea mtu aliyepatwa na kijicho katika hali ya namna hiyo, na hatimaye abakie salama kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, kabla sijaendelea, nipende kuambieni ya kwamba nyumba ya tiba na dua itakufikishia huduma yake popote pale ulipo. Popote pale ulipo huduma zake zitaweza kukufikia kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Almuhimu, ndani ya wiki hii nipe oda yako kwamba Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi nataka dawa ya hasadi, dawa ya kijicho, basi tutaweza kukufikishia popote pale ulipo kwa idhini yake azza wa jalla. Yani haijalishi upo kijijini, haijalishi upo wilayani, haijalishi upo mkoani, haijalishi upo nchi za nje, tutakufikishia kwa idhini yake subhanahu subhana, kama jinsi ambavyo tuliweza kuwafikishia ndugu zetu ambao walioweza kuweka oda zao. Na hapa ni wataje tu walau kwa haraka haraka wachache ambao waliokwisha kutoa oda zao na tukawafikishia huko, na hata kama unasikia kauli ya sauti hii wanaweza kutuambia kwamba zimefika au hazijafika. Sasa ibakie ni wewe sasa, na wewe uweze kuweka oda yako sasa mapema. Kwanza kuna mama yetu anaitwa Sanaa Juma Abdallah, aliweza kutoa oda ya shajaratu zakumi mbili, chupa mbili, na tukaweza kumfikishia yeye. Anapatikana Msimbati kwa namba ya 0693 38 55 16. Lakini pia kuna bwana anaitwa Rashid Maneno Hatib, naye pia tumeweza kumsafirishia wa namba ya 0679 45 92 08. Lakini kuna ndugu yetu mwingine ambaye aliyeshaweka oda yake naye tukaweza kumsafirishia huko alipo, anaitwa Isa Hamisi Kabongo, anaishi Mnivata, kata ya Mtiniko, ambaye namba yake ni 0626 92 41 25, na wote hao tumeshawasafirishia. Ama mtu mwingine anaitwa Hamisi Ngomango, yeye yupo Mtama, kwa address alivyoandika aliandika Mtama Lindi. Sasa nilivyoenda kuposti wengine wakasema hakuna Mtama ya Lindi. Sasa sijajua ni Mtama ya wapi, lakini ilishafika pia, na kama imemfikia basi atuambie. Yeye namba yake ni 07 84 32 71 21. Alitaka mafuta ya dhahabu na tukaweza kumfikishia huko, na wengine wengi tu wapo hapa ambao siwezi kuwataja wote. Almuhimu ni kwamba kukuonyeshea ndugu yangu kwamba popote pale utakapokuwepo tunaweza kukufikishia huduma zetu na zikaweza kufika huko ulipo na wewe ukasaidika. Kwa hiyo chukua fursa yako sasa, toa oda yako, anza kuweka oda yako ya dawa yetu bora kabisa ya tukio kubwa tunaenda kulifanya, inaitwa Al-Hasad. Dawa ya kuondosha hasad, dawa ya kijicho. Kwa hiyo nipe oda yako, upo kijijini, upo wilayani, upo mkoani, upo nchi za nje, tutaweza kukufikishia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, Namba nyumba ya tiba na dua inaendelea kupatikana kwa namba 0713439891, 0713439891 au kwa namba 0758678552. Ikhwan, ndugu zangu, tunasema ya kwamba siku ya Ijumaa mosi na Ijumaa pili ndio siku maalum ya kwenda kuomba dua nzito kabisa ya kwenda kuondokana na hasadi ambazo tulizokuweza kufanyiwa, ambazo zimetufikisha hapa tulipo. Maisha yetu yamekuwa ni dhalili, maisha yetu yamekuwa ya chini, maisha yetu yamekuwa dhoofu hal kwa sababu ya watu waliotufanyia hasadi zao. Siku ya Ijumaa mosi na siku ya Jumapili, ikhwani, ndugu zangu, unaisikia sauti hii popote pale inapovuma katika masikio yako, tunaenda kuomba dua ya kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee vijicho, vijicho ambavyo vimetupelekea leo hii tumekuwa madhaifu, tumekuwa wanyonge, tumekuwa madhalili, tumekuwa mafukara kwa sababu ya kijicho. Haina maana kwamba wote ambao waliopatwa na hiyo hali hawajitumi, hawana akili za kutafakari, hawana mawazo mbadala, plani B za kuweza kuyafanikisha maisha, lakini shida inakuja ni kwamba yale vijicho walivyokwisha fanyiwa vinaleta shida na vimezonga maisha yao yote, na hatimaye wamekuwa hivyo walivyo. Sasa jitahidi biidhnillahi tabaraka wa taala, njoo siku ya Ijumaa mosi na siku ya Jumapili. Unachotakiwa kuja nacho cha kwanza ni sadaka yako ya kuweza kuipata dua hiyo ni shilingi 10,000. Lakini shilingi 10,000 hiyo hiyo itatumika kuweza kupata kutawadha. Shilingi 10,000 hiyo hiyo utapata kuweza kukoga kijicho. Shilingi 10,000 hiyo hiyo utaweza kupata dawa bora kabisa ambayo tutaenda kuhitimishia na kwenda kukata mzizi wa fitina unaokusumbua katika maisha yako. Kila unachokipanga hakiwi, kila unachokifanya hakiendi, kila unachokianzisha hakiendelei. Baraka na kazi huna, baraka na mali huna, baraka na watu huna. Yani wewe upo tu katika mazingira mpaka wanyama wanakuchukia katika hali za namna hiyo. Basi njooni tuweze kufanya jambo muhimu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama kitu cha pili unachotakiwa kuja nacho, njoo na nguo za kukogea. Njoo na nguo za kukogea. Yaani kama ni mwanamume basi uje na vazi la mbadala ambalo utakoga siku hiyo, na kama ni mama njoo na vazi la mbadala ambalo utakoga siku hiyo. Katika hali za namna hiyo, kukoga kijicho, kukoga hasadi katika hali za namna hiyo biidhnillahi subhanahu wa taala. Ikhwa, ndugu zangu, tulikwisha ona namna gani kijicho au hasadi zimevyothibiti katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa min sharri hasidi idha hasada. Hiyo ni ushahidi wa kwanza ya kwamba sema unajikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na hasidi anapofanya uhasidi wake. Maana yake hapa tayari Mwenyezi Mungu ameshatuonyesha njia nini cha kwenda kukifanya. Lakini pia jambo la kijicho hata Allah tabaraka wa taala ameshakisema katika suratu Al-Qalami aya ya 51, tena pale ambapo Bwana Mtume alipoandaliwa njama na makafiri wa kumtengenezea mtu ambaye yeye anasifika katika mji ule kwamba ana kijicho, na akiweza kumfanyia kijicho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi atazawadiwa zawadi nono. Sasa kabla lile tukio halijatokea, Mwenyezi Mungu akamletea taarifa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena anasema wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim. Lakini pia ushahidi mwingine ni ushahidi ambao tuliweza kuona siku zilizopita kwamba Amir ibn Rabi'a, huyu Amir aliweza kumfanyia kijicho Sahal ibn Hanif. Na huyu Sahal akaweza kuugua maradhi mazito kabisa ambayo yaliweza kuharibu mwili wake, na ndipo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu leteni maji, na akaanza kuwaelekeza namna gani ya kumtibia Bwana Sahal, na akaweza kupona kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa yote haya yanaonyesha kwamba kijicho kinaweza kukutia maradhi mpaka leo hii. Maradhi pengine yanayokusumbua miaka na miaka hayaponi ni kwa sababu ya kijicho, kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maradhi yanayokusumbua Yani maisha yamekuwa ni magumu kwa sababu ya kijicho ambayo tayari ushafanyiwa miaka na miaka, leo hii unaendelea kudhurika katika hali za namna hiyo. Na ukishafanyiwa kijicho katika hali za namna hiyo, inakuwa ni kitu ambacho hakikubanduki popote pale uwapo, ulalapo, uamkapo, utembeapo, ile athari ya ile na ile sumu ya kijicho unakuwa nayo. Hatimaye ukienda kazini, kazini mambo sio mazuri, ukifanya biashara, biashara haziendi, ukioa mke hamna maelewano, familia yako hamuelewani, yani kila unachokigusa kwako ni kibaya, ni kibaya, ni kibaya, mpaka wanyama inafikia wanakuchukia katika hali za namna hiyo. Sasa basi, ni namna gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuweze kufanya dua? Sasa leo tunataka tuzungumzie upande wa dua baada ya kuwa tumeshaelezea kwa mapana na marefu jambo la hasadi na kijicho, na kuwaelezeni sasa tunaenda kutimua kila kinachosumbua au kila kilichotuganda katika maisha yetu mazima. Tujifunze katika hadithi moja inapatikana katika Sunan Abi Dawud an Aisha radhiallahu anha qalat kana ya'muru al-'ainu fayatawadda thumma yaghtasilu minhu al-ma'yin al-mu'ina. Asema Bwana Mtume alikuwa akiamrisha yule ambaye aliyefanya kijicho atawadhe na kisha aweze kukoga huyu aliyefanyiwa kijicho. Lakini pia Mama Aisha radhiallahu anha fi sahihaini, hadithi hii imethibiti katika sahihi mbili, kwa maana Bukhari na Muslim. Anasema ana Aisha qalat, Aisha anasema amarani nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, aliniamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au amara an nastariqi min al-aini, anasema alituamrisha au aliniamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tufanye ruqya kwa mtu ambaye aliyepatwa na kijicho katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo bado tunaona ya kwamba kijicho ni kitu ambacho ni hatari katika maisha ya mwanadamu. Baba yangu, mama yangu, sasa fursa ni kwako. Ni wiki ya kutawadha kijicho, ni wiki ya kwenda kukoga kijicho, ni wiki ya kwenda kuomba dua ya kuondosha kijicho, ni wiki ya kwenda kupata dawa bora kabisa ya kuondosha kijicho na hasadi kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa leo tunazungumzia ilaji nabawi lilain, nasema ponyo au tiba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika kutibia kijicho. Nisikilize vyema, yarhamukallah, Mwenyezi Mungu atuweze kuturahimu. Qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, mukhtasar, asema Imam Qayyim anaeleza kwa mukhtasar tu, al-ilaj an-nabawi lihadhihi al-ila nawa anwa'i, asema ponyo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika tatizo hili, katika gonjwa hili la kijicho, katika gonjwa hili la hasadi, zipo namna nyingi sana ambazo alizozielekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Famina ta'widhat, zipo tiba kwa maana ya ta'widh, kwa maana ya kusema a'udhu a'udhu a'udhu, kama jinsi ambavyo ilivyokuja katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ta'widhat ni moja ya tiba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ruqi, Na ruqya za aina mbalimbali ambazo zimethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nazo pia ni moja ya tiba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema al-ikthari min qiraati al-muawadhatain, kwa kufanya wingi kwa kuleta muawadhatain, kuzisema hizo muawadhatain, wal fatihatul kitabi, na suratul Fatiha, wa ayatul kursi, na ayatul kursi, wa minha ta'awidhat an-nabawiyya, na kuunganishia taawidhat, yani zile kujilinda ambazo alizokuwa akizitumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nazo ni hizi nitakuja kukuletea hapa walau hata kwa uchache, lakini tayari sisi tumeshakwisha kuziandaa kwa mapana na marefu, ambayo ndiyo itakuwa tiba na dua yetu siku ya Ijumamosi kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwani zangu, narudia tena, unachotakiwa siku ya Ijumamosi, kumbuka siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili ni siku maalum ya kwenda kuomba dua kuondokana na kijicho, ya kwenda kuomba dua ya kuondokana na hasadi tulizohusudika. Lakini pia siku ya Ijumamosi unachotakiwa kuja nacho Jumamosi na Jumapili, unachotakiwa kuja nacho kwanza, uje na nguo za kukogea kijicho. Nguo za kukogea kijicho ndizo ambazo tutakazozihitajia, kwa sababu moja ya kitu kitakachoweza kutumika katika kukamilisha taratibu ya kukoga kijicho ni nguo yako wewe mwenyewe. Nguo yako mwenyewe unayoivaa ni moja ya nyenzo ambazo tutakazoenda kuzitumia ili kukamilisha taratibu ya kukoga kijicho. Lakini pia kitu kingine unachotakiwa kuja nacho siku hiyo ya Jumamosi ni sadaka yako ya shilingi 10,000 kwa kwenda kupata dawa bora kabisa inaitwa El-Hasad au El-Ain, El-Hasad wal Ain, hasadi na kijicho, katika hali ya namna hiyo kwenda kuondosha matatizo katika afya na mwili wa mwanadamu. Na kitu kingine unachotakiwa kuja nacho siku ya hiyo ya Jumamosi na Jumapili, uje na chupa moja. Uje na chupa moja ambayo haina maji ndani mwake, lakini yenye ukubwa wa nusu lita, kwa sababu zipo thibati ambazo zimethibitishwa na maulama kwa namna gani mtu inaweza ikaandikwa ayatul alqurania, aya za Qurani, kisha zikafutwa kwa maji na mtu akaenda kutumia, ikawa pia ni tiba, na tutakuja kueleza kadiri siku zinavyozidi kwenda kwa idhini yake tabaraka wa taala. Namba ya simu ni 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwan, ndugu zangu, ama dua tawidhati za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujikinga, zile dua ambazo zilizokuja za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za kujikinga na kujilinda na kuondosha kijicho, mmojawapo ni kama hii inasema hivi: a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Hiyo ya kwanza. Nyingine ambayo tutaenda kuitumia siku hiyo nasema a'udhu bikalimati llahi tammati min kulli shaitani wahama wa min kulli aini lama. Hizi zote ni dua za Bwana Mtume alizokuwa akiziomba yeye na hata kuwaombea watu ambao waliopatwa na tatizo hilo la kijicho na hasadi. Lakini pia dua nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiiomba katika hali ya namna hiyo, anasema a'udhu bikalimati llahi tamati allati la tujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma khalaqa wa dharaa wa baraa wa min sharri ma yanzilu minas samaa wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dharaa fil ard wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitani al-layli wan nahar wa min sharri tawariqi al-layli illa tariqan yatruqu bi khair ya Rahman. Hizi ni dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimezileta tu kwa ufupi hapa, lakini tutakuja kuziunganisha sambamba na ayat wasuwarul quraniya wa ta'widhati nabawiya. Tutakuja kuziunganisha kwa pamoja, itakuwa ni bonge la dua ambalo tukitiririka nalo Baada ya kumwomba Allah tabaraka wa taala, kisha tukatawadha kijicho na hasadi, kisha tukakoga kijicho na hasadi, kisha tukaenda kupata dawa yetu bora kabisa kwenda kumalizia na kupata ile mahawa maalum itakayoandikwa na kugawiwa katika chupa zenu mtakazokuja nazo. Wallahi hakuna atakayebakia na maisha magumu tena baada ya siku hiyo kwa idhini yake subhanahu wa taala. Ikiwa kama matatizo yako yanakusumbua kwa ajili ya kijicho, ikiwa kama matatizo yako yanakusumbua kwa ajili ya hasadi, sasa tunaenda kuzivunja viapo vyote ulivyoapizwa, maneno yote uliyoambiwa, mikuri yote uliyopewa, sijui maneno ya kishetani ulioambiziwa, ukaapizwa kwenye vyungu, ukaapizwa kwenye milima, ukaapizwa kwenye majabari, ukaapizwa kwenye miti mikubwa, tunaenda kuvunja vyote kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Jitahidi, ni siku ya Ijumaa mosi insha Allah. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala tunasema tunaenda kuondosha kijicho, tunaenda kuondosha maradhi ya kijicho, tunaenda kuondosha mikosi ya kijicho na hasadi, tunaenda kuondosha uzito wa maisha unaotokana na hasadi na kijicho, tunaenda kuondosha ufukara uliotawala katika familia. Unaweza kuikuta familia moja yote inafanana, maisha yao yalikuwa ya kidhalili, yalikuwa ya chini kabisa katika hali ya namna hiyo. Tunaenda kuondosha viapo vilivyoapizwa toka enzi na enzi huko, tunavivunja katika hali ya namna hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Narudia tena, unachotakiwa kuja nacho siku ya Ijumaa mosi kwa idhini yake subhanahu wa taala, ndani ya nyumba ya tiba na dua utakuta tayari tumesha kuandalia dua maalum ambayo itasomwa siku hiyo na kuombwa siku hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala, ya kwanza. Lakini cha pili, utatakiwa uje na chupa ya kipimo cha nusu lita ambayo itakuwa itabeba mahawa maalum kwa namna ambavyo wanachuoni wametueleza katika hali za namna hiyo. Na ukiyataka haya ndugu zanguni, rejea katika kitabu hiki kinachoitwa Arruqyatu Shar'iyya liilaji sihri wal aini wal massi ash-shaytani fi al-Qur'ani al-Karim wa sunnati an-nabawiyya. Mwanachuoni mtunzi wa kitabu hiki anaitwa Saad Yusuf Abu Aziz. Utakuta kwa namna gani alivyoeleza kwa undani zaidi kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Lakini kitu kingine unachotakiwa kuja nacho siku ya Ijumaa mosi na siku ya Jumapili, uje na nguo za kukogea kijicho. Uje na nguo ambazo unaweza kukogea kijicho na hasadi kwa uwezo wake tabaraka wa taala. Lakini pia usikose sadaka yako, ambayo hiyo sadaka yako itamiliki kufanya wewe upate dua, itakufanya wewe upate kutawadha kijicho na hasadi, itakufanya wewe uweze kukoga kijicho na hasadi, itakufanya pia uweze kupata dawa bora kabisa ambayo inaitwa hasad na kijicho, dawa ya kuondosha hasad na kijicho. Na hizi dawa tunaweza kumfikishia mtu yoyote sehemu yoyote popote pale alipo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kama jinsi hapo awali nilivyoanza na kipindi nikaeleza ambao tumekwisha kuwatumia siku ya jana, na naamini wameshakwisha pata zile oda zao ambazo walizozitoa katika hali ya namna hiyo. Sasa basi, baada ya kuwa tumeona ya kwamba hizi ndio dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo yeye amezifundisha katika kujikinga na kuondosha kijicho na hasadi, lakini pia wanachuoni wakaweza kutueleza pia na kuweza kuchukua zile tawidhat ambazo Allah tabaraka wa taala nazo kazileta ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Sasa kwa ujumla wa namna hiyo, mwanachuoni huyu Saad Abu Aziz anaeleza waman jarraba hadhihi da'awati al-uwadha, atakayejitahidi akazifanya hizi dua za kujikinga na kijicho, za kuondosha kijicho, anasema arafa miqdari manfaatiha, atakuwa ametambua kiwango kikubwa cha manufaa ya hizi dua kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia washadda alhajati ilaiha, lakini pia na akakazia mkazo kweli kweli wa kumwomba Mwenyezi Mungu amuondoshee vifungo vyote alivyofungika, ikiwa ni vya kichawi, ikiwa ni vya kishetani, ikiwa ni vijicho, ikiwa ni hasadi na kadhalika. Katika hali ya namna hiyo, maana yake mtu wa namna hii ataenda kunufaika.
Lakini pia mwanachuoni huyu akasema wahiya tamnau wusuli atharu lain, anasema lakini pia dua hizi zinaenda kuondosha athari ya kijicho ambacho mtu alichokwisha kukipata, athari ya hasadi mtu aliyokwisha kuipata katika hali za namna hiyo. Watadfa'uhu ba'da wusulihi bihasabi quwwati imani qailuha, asema lakini pia haya yataenda kufanyika kwa kulingana na imani ya yule muombaji wa dua au msemaji wa dua hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Maana yake ni kana kwamba anatuambia hata siku ya Jumamosi tunapokuja, njoo ukiwa na imani yako kamili kwamba inni dhahibu ila rabbi sayahdini, mimi najielekeza kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, naenda kumwomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ataniongoza katika majambo yangu haya, kwa hakika Mwenyezi Mungu ataniondoshea mabalaa yangu haya, kwa hakika Mwenyezi Mungu ataniondoshea maradhi yangu haya, kwa hakika Mwenyezi Mungu ataniondoshea dhiki zangu hizi. Wallahi utaenda kufaulu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na huu ndio usia ambao anatupa mwanachuoni huyu anaitwa Saad Abu Yusufu Abu Aziz katika kitabu chake hiki kinachoitwa Arruqiyatu Shar'iyya liilaji sihri wal aini wal masi ash-shaytani fi al-Qur'an al-Karim wa sunnati an-nabawi. Ikhwani, ndugu zangu, lakini mwanachuoni huyu akaendelea kusema wa quwwata nafsi, lakini pia ukija ukiwa na nguvu ya nafsi kabisa, yani ukiwa unajiamini, sio muoga muoga kusema kwamba nikienda nikionekana pale mchawi fulani hata akiniona sijui akiniona, kama jinsi ambavyo Bwana Rajabu Mnakani huwa anapenda kuwaulizaga, jina lako ni nani? Mimi fulani mbele fulani, unatokea wapi? Ah, naogopa kusema kwa sababu wachawi watanijua mtaani kwetu. Njoo ukiwa unajiamini kwamba inni dhahibu ila rabbi sayahadini, Mwenyezi Mungu atakuongoza katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo wa quwwata tawkilihi wa thibati qalbi, ukiwa na nguvu, njoo hajakuwa ukiwa na nguvu ya tawakkul, nguvu ya kumtegemea Allah tabaraka wa taala, wa thibati qalb, na moyo wako umethibitisha kwamba kweli Mwenyezi Mungu anaondosha. Wallahi tallahi billahi, hakuna atakayebakia tena na matatizo baada ya dua siku ya Jumamosi kwa idhini yake tabaraka wa taala. Haya yamethibiti katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya yamethibiti katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala, na baadhi ya maneno mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuletea, iwe ni kwetu ni bakora nzito kwa kuondosha matatizo kama hayo. Ikhwan, ndugu zangu, lakini pia mwanachuoni huyu akaendelea akasema hivi, wa idha kana al-ain yakhsha darari ainihi wa isabatiha lilmuayyan, asema kama ata huyu mwenye kijicho akawa anaogopa macho yake yanaweza kuleta shari au balaa kwa yule mwenye kuonewa kijicho, asema faliyadfa sharraha biqauli, basi huyu mwenye kijicho, ili usiweze kumfanyia kijicho mwenzako, basi useme, ukiondoshe kijicho chako kwa kusema maneno haya. Asema barakta, sema barakta ya salam. Kwa mfano nasema Sheisa, siku hizi unazidi kunenepa, yani unanenepa kweli, yani maisha umeyapatia yani, sawa eh?
Naam. Mm.
Maana yake nimeona neema iko kwa nani? Kwa Isa. Ameneemeshwa na Allah. Na Bwana Mtume anasema kila mwenye neema ni mwenye kuhusudika.
Ndio.
Sasa mimi nampa maneno haya, wakati huo moyo wangu asili yake una mambo ya kijicho na hasadi zimenitawala.
Naam. Ndio.
Halafu namwambia Isa, umenenepa, unanawiri kabisa yani. Maisha umeyapatia, naona mboga saba hizo zinakunawirisha.
Lakini hiyo isiwe kijicho, hiyo mfano.
Hiyo ni mfano tu, na ndio natolea ambayo yapo huko mtaani.
Sawa. Lazima nijikinge shekhe.
Sasa kumbe huyu ambaye ana kijicho, kabla ya kusema maneno hayo, kwanza aseme hivi barakta.
Ndio. Ndio.
Hebu msikilizaji wangu unanisikiliza huko, hebu sema barakta. Barakta, najua umesema hivyo. Kama jinsi ai qulta Allahumma barik alayhi.
Na wewe sema kwanza kabla maana
Kama barakta ya Isa. Ya salam. Allahumma barik alayhi.
na
Mbona unakuwa muoga?
bibi harusi akaja akanikuta nyonde nyonde hapa.
Baba harusi. Jamani, Isa ni baba harusi. Ya salam. Na kesho tuna Jumamosi tunalitangaza rasmi ndani ya nyumba ya tiba na dua.
Naam.
Na wana nyumba ya tiba na dua wajue kwamba watu wanaenda kufanya jambo.
Naam, jambo jamboni.
Jambo jamboni. Isa kalithamini jambo na jambo limemthamini Isa. Ya salam.
Salam.
Kwa katika hali za namna hiyo watu tuwe tunaambizana Allahumma barik alayhi, Allahumma barik alayhi, Allahumma barik alayhi.
Allahumma barik alayhi.
Ndiyo dua hiyo. Ukimwona mwenzako kanunua dera nzuri, usiseme umependeza dera nzuri yani, Hata kama ukisema maneno hayo basi kuvunja kijicho chako useme Allahumma barik alayhi, Mwenyezi Mungu akubariki, umepata dera nzuri. Sema maneno hayo. Lakini wengi tutasifiana, hata dua tuombeani. Mwisho wa siku tunakuja kuambulia matatizo, shari, vijicho, hasadi. Badala lile dera liweze kudumu hata miezi mitano, shekhe, wiki tu akipita tu sehemu kijiti kimechana, dera lote limechanikia kule.
Naam.
Mtu anabaki anajutia, jamani dera langu la shilingi 80,000 limechanika na kijiti. Hujua hata asili hicho kijiti kilianzia wapi. Wamepita watu 100, hicho kijiti hakija kwanza. Umepita wewe tu tayari kijiti kimechana nguo. Ulikuwa na kazi yako, lakini kwa kukupa masifa ya ajabu ajabu ambayo ndani yake yamejaa kijicho na kazi yenyewe umefukuzwa. Ulikuwa na biashara yako unauza vizuri tu sokoni, lakini mtu akapita, mama fulani ukawi kuuza na kumaliza, saa hii saa 4 tu ushamaliza unarudi nyumbani. Jamani, tayari kesho rudi tena mama fulani ukauze pale, huuzi kwa sababu tayari kijicho kilishaingia.
Na ile Allahumma barik hakuna.
Ukipita barabarani wewe na mume wako unasema, hey, wanajifanya wanapendana. Tutawaona. Kwanza ndo ndoa yenyewe ndoa changa hizo, mbavu changa hizo, wenyewe mbavu changa hizo. Tutaona wataishia wapi.
Na hizo mimi naoga mapema kabisa jamani.
Tayari. Sasa
Mapema kabisa, sitaki shida mimi. Mapema najiogea.
Kwa hiyo ndio maana unamkuta Bwana Isa Shekhe, mtu ameoa mwezi tu mmoja kisha mwacha mke.
Ndio. Salam.
Mwezi mmoja mke kamkimbia.
Wanasema wanaudhi hao. Wanasema hao wanawake hao wana changamoto.
Au la sivyo umeoa mke basi ni mwaka wa 5 hata ujauzito hujapatikana.
Kuna husda.
Na kila kwenye vipimo unaambia wewe mayai yako yako vizuri, homoni zako ziko vizuri, viungo vya uzazi viko vizuri, kwa nini sizai? Vijicho katika hali za namna hiyo, kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala tunaenda kuviondosha. Ikhwan, ndugu zangu, yapo mambo mengi sana ningeweza kuyamalizia, lakini kadri tunavyoendelea, kesho nayo ni siku tutaendelea kutoa shahidi za aina mbalimbali kwamba hiki ni jambo bora kabisa ambacho tunaendelea kukifanya kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Njoo siku ya Jumamosi popote pale ulipo, haitojirudia tena kuja kukoga kijicho. Unachotakiwa kukifanya kabla sijamkabidhi sauti hii Bwana Rajabu Mnakani, unachotakiwa kukifanya na kwanza ufunge safari kuja ndani ya nyumba ya tiba na dua. Moja. Pili, utakuta ndani ya nyumba ya tiba na dua tumeshaandaa mrorongo mzuri kabisa na utaratibu mzuri wa ile dua ambayo tunaipata katika maneno yake Allah Tabaraka wa Taala, ile dua tunaipata katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo Mtume kafundisha kuondosha kijicho na kukivunja kijicho na hasadi zote zilizofungika katika maisha yako.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa kama umefungika, umeonewa, umefanywa kijicho, umehasidika, uliapizwa kwenye vyungu sijui na mambo mengine kadha kadha kwamba hutoendelea, basi tunaenda kuvivunja kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kitu kingine ambacho unachotakiwa kuja nacho ni sadaka yako ya shilingi 10,000. 10,000 hiyo itakufanya kupata vitu vifuatavyo. Kwanza, utapata dua. Dua itarindima pale kwa kuipata dua. Hiyo ni stage ya kwanza. Sawa Bwana Isa?
Naam.
Lakini kitu kingine utakachoenda kukipata, utatawadha kijicho, utatawadha hasadi.
Mashallah.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza, na wengi hawajui kutawadha hiyo kitu.
Sallallahu alayhi wasallam. Ndio.
Njooni tutawadhe, tuondoshe mazito yanatusumbua katika maisha yetu. Lakini kitu cha tatu utakachokipata siku ya Jumamosi na Jumapili, utapata kukoga kijicho, kukoga hasadi kwa muundo na mtindo ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafundisha.
Salam.
Lakini pia kitu kingine utakachokipata siku hiyo ya Jumamosi na Jumapili, utatakiwa uje na chupa, uje na chupa yenye ujazo wa nusu lita ambao utapata dua kubwa sana ambayo iliandikwa ndani mwake, na wewe utaelekezwa kwa namna gani uende kuifanya. Ama uje na nguo za kukogea vile vile, usisahau hiyo kitu. Lakini kitu kingine cha mwisho utakuja kupata sasa dawa bora ambayo tunaenda kuhitimishia na kufungia kabisa Vyote hivyo utavipata kwa sadaka yako ya shilingi 10,000. Lakini pia kuna kitu kingine pia bwana Isa.
Naam.
Wanazuoni wameelekeza kwamba kama sasa humjui aliyekufanyia hasadi ni nani, zipo njia maalum za kuondosha hasadi na tutakuja kuzieleza huku. Sema na muda wako wetu tena hautoshi, Shekhe nani, wallahi subhanallah. Zipo ambazo tumeelekezwa ambazo unaweza kumfanyia kwa maana ya kuweza kumsomea mtu mmoja mmoja kwa kumshika katika viungo vyake mtu huyo. Anasema kwa haraka haraka, anasema fil katifain, kama vile katika mabega, wanafthi alaihima, na kumpulizia kwa maana ya kufanya
Ndio.
Je, upepo wa mwanadamu unaotoka mdomoni ni sumu kali sana, lakini pia ni tiba kubwa sana, kama jinsi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoweza kufundisha. Anasema wayamsahu almasabe, lakini pia huyu msomaji amfute huyu ambaye aliyepatwa na nini na kijicho, amfute katika hali za namna hiyo, yani baada qiraa nafthi, baada ya kumfanyia kisomo na kuweza kupulizia ala rasihi, katika kichwa chake, wa wajhihi, na usoni kwake, ma yastatiu min jasadihi, kwa kiwango ambacho huyu mtu atakachoweza katika mwili wa mgonjwa huyo.
Suleiman.
Biidhnillahi tabaraka wa taala tumefikisha ujumbe, lakini siku ya kesho pia tunaendelea kuyafikisha haya kwa ajili ya kukuandaa wewe siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, ili uweze kuja kuipata dua, kitu kilichokuwa bora kabisa katika maisha yako. Nikwambie ndugu yangu, usikate tamaa tena katika maisha yako. Wapo watu ambao wameshakata tamaa katika maisha kwa sababu kwanza, hata ukiangalia umri wake mtu umekwisha kwenda, ana miaka 50. Mafanikio toka ujana wake mpaka hapo alipo hana mafanikio hata moja. Toka ujana wake mpaka hapo alipo, hata ukimuuliza ushawahi kushika 100,000 mkononi, hajawahi kuishika hata siku moja, kwa sababu tayari kijicho kilishamwandama toka ujana wake. Toka anapoanza kutafuta maisha mpaka uzee hajui maisha yakoje, yani yupo tu kama yupo tu, sawa. Katika hali za namna hiyo, haya tunaenda kuyaondosha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Toka ujana wako mpaka leo hii hata kuoa hujaoa. Toka ujana wako mpaka leo hii wake wanakukimbia tu. Toka ujana wako mpaka leo hii kuolewa huolewi. Yani kila anayekuona mwanaume anakutema mate tu, kila anayekuona mwanamume anakutema mate tu. Sasa wewe kwa namna gani uendelee kuwa katika hali ya namna hiyo? Tunasema ni siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, njoo tutawadhe kijicho, njoo tutawadhe hasadi, njoo tutawadhe tukoge kijicho, njoo tukoge kijicho, njoo tuweze kuomba dua bora kabisa kwa idhini yake tabaraka wa taala, na hayo yataenda kukuondokea. Nikwambie tu ndugu yangu, siku ya kesho saa 3 usiku, saa 3 kamili usiku, fungulia redio yako hapa HFM, tuendelee kuyasikia mazito kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia tunaposema siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili ni siku maalum kwa watu maalum, tena kwa jambo maalum katika hali ya namna hiyo. Lakini pia haimaanishi ya kwamba siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa kwamba nyumba ya tiba na dua haifanyi kazi, bali inafanya kazi siku zote. Kwa hiyo usije ukasema mpaka Jumamosi tu au Jumapili, hata kesho wewe njoo utaweza kuhudumiwa na kusaidiwa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini jitahidi uje uipate shajaratu uje uipate hii alhasad ambayo itaenda kukuondoshea matatizo yako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Nikutakieni usiku uliokuwa mnono kabisa kabisa, kwa kusema amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zimiminike hapo ulipo. Alamsik.